Mchezo wa ligi kuu soka la wanawake kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess umemalizika kwa Fountain Gate Princess kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Mimi mara baada ya mchezo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha wa Fountain Gate Juma Masudi amesema lengo lao ni kutoa ubingwa wa ligi kuu soka la wanawake na kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, hivyo ushindi huu wa leo unawachagiza wao kuendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo ushindi haukuwa mrahisi, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi tulishajua uzuri wa wapinzani wetu, tulijipanga na vijana wamekwenda kutekeleza yale ambayo tulijipanga nayo, matokeo yake ndo haya, tumekuja kupata ushindi wa goli 1-0. Sema safari bado ni ndefu, safari bado ni ndefu, lakini target yetu ni hiyo, kuwa mabingwa. Inategemea na wenzetu watachangaje karata zao, lakini sisi tunakwenda kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Yeah.
Naye kocha wa Yanga Princess Sebastian Nkoma amesema haioni timu yake ikichukua ubingwa, na hii inatokana na wachezaji wengi kwenye kikosi chake amewakuta, kwani ya kuwafanyia usajili ndiyo sababu ya yeye kutofanya vizuri hasa kwenye mchezo wa leo.
Nataka ubingwa, nisema kwamba nimeingia, nimetengeneza timu ndani ya ligi. Kwa hiyo ikitokea nikapata ubingwa nitashukuru, lakini sijawahi kutamka hilo hilo. Isipokuwa nikasema ikitokea naweza kufanya. Kwa sababu nilikuwa natengeneza, kumbuka dirisha dogo limeingia, sikusajili hata mchezaji mmoja, kwa sababu kwamba mimi naingia kwenye timu, timu ishasajiliwa na ligi imeshaanza na dirisha dogo liko hapo kwa juu. Huwezi kumuondoa mchezaji wakati hujamuona wala hujamwangalia kwa ligi. Hicho ndio kinachonicost mpaka sasa. Wao ni wana Yanga. Mimi nakwambia kama mwalimu, mimi kama mfundi wa timu yao. Wana Yanga kusema ni wapenzi wache waseme, lakini mimi nakwambia hali halisi ilivyo. Mimi ndio nikaa na timu, mimi ndio nishinda kwenye jua na mvua na timu. Nakwambia hali halisi ndio hiyo. Sasa kusema wana Yanga, nenda kaongee na wana Yanga.